Ni asubuhi niamkapo, ni asubuhi nishibishwe na sura yako, ni asubuhi nipe neema yako, lolote nifanyalo nikuone wewe.
Asubuhi ya leo, kabla hujaenda kwenye majukumu yako, nataka nikupe neno fupi kabisa la kukutia moyo ili siku yako iwe njema. Uianze pamoja na Bwana kupitia neno hili. Ninakwenda kukuletea neno la Mungu kutoka kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Neno la Mungu limesema na wewe mpendwa mtazamaji, ya kwamba anakuwazia mema. Ni kweli kabisa, kwa sababu Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Anakuwazia mema wewe ambaye unajiona kukwamakwama. Anakuwazia mema wewe ambaye kazi yako na ajira yako kipato hakikutoshi. Anasema anakuwazia mawazo yaliyo mema, na wakati ukifika mawazo ya Mungu yatatimia kwako na kipato kitakutosheleza. Lakini pia kuna mtu ambaye anafanya biashara na biashara ile ulichukua mikopo na sasa wateja wamekata, mtaji umeyumba. Napenda nikutie moyo ya kwamba kila jambo unalofanya chini ya mbingu hizi Mungu analijua na Mungu anakujua. Mungu atakuja kukupa mpenyo, kwa sababu njia zake hazichunguziki. Njia zake si za kibinadamu. Ukiwaza atapitia hivi, anapitia upande mwingine. Nachopenda tu asubuhi ya leo ni kuambia ya kwamba tembea ukijua kwamba kuna siku biashara yangu itarejea tena kama ilivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kusema na wewe pia mama ambaye umeolewa, una miaka 5 kwenye ndoa, lakini bado hujafanikiwa kupata mtoto. Asubuhi ya leo nataka nikuambie ya kwamba usivunjike moyo. Hata kama unaona watu wanasema sema, upande wa wakwe wanakusema sema, usihofu, endelea kumtegemea Mungu. Maana ameshasema tayari anakuwazia mawazo yaliyo mema, tena mawazo ya amani, ya kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Ndio siku hizi ambazo wewe umefikia kukata tamaa. Usiwaangalie wanadamu, wala usitafute kuchepuka kutafuta msaada kwa mwanadamu. Msaada wako uko kwa Bwana tu. Naamini kuna siku Mungu atafurahisha ndoa yako, atakufurahisha katika ndoa yako, na utakuwa na watoto wa kutosha, na wale wote waliokuwa wakikupiga vita watashangaa kwamba nyumba imejaa. Bwana asifiwe sana. Niseme na wewe pia, wewe binti ambaye unampenda Mungu, umejitunza, lakini bado mtu anakuja anakuchumbia na anakuacha. Umeshaelekeza moyo wako pale kwamba sasa imepatikana faraja ya moyo wako. Nasema hivi, usiondoke kwa Bwana, hata kama haupo kwa Bwana, lakini umetulia, ni binti mwenye maadili. Endelea kuvumilia, msubiri Bwana atakupa mume safi, kinyume na huyu aliyekuacha hakuwa wa kwako. Mtumishi wa Mungu, kuna mtumishi umeanzisha kazi, lakini ile kazi inapigwa vita, huduma yako haikubaliki wakati mwingine. Wewe endelea kukaa magotini, Mungu anakuwazia mema, Mungu anapenda huduma yako iendelee mbele. Pinzani wako ni shetani. Jitie moyo, tembea na hili neno ukijua ya kwamba Mungu yupo mbinguni na wewe uko hapa duniani, na anakuwazia mema kwa ajili ya kazi yake. Mwisho niongee na watu wa aina tofauti tofauti ambao mnapitia changamoto mbalimbali, mnaoisikiliza televisheni ya Ebeneza, mjue tu kwamba wakati na majira ya Bwana hufika kwa kila anayemtegemea. Jamani, msikate tamaa, mtegemeeni Mungu. Kila mmoja kwa jinsi yake, Mungu atamjilia na yale ambayo yamekuwa yakiwasumbua yatapita. Sasa niende kuomba ili siku yako iwe njema, kila unapoingia leo na kutoka, Bwana akuonekanie. Baba, katika jina la Yesu, nimesema na mtazamaji huyu maneno haya ya uzima. Haya maneno yana nguvu yako ndani yake. Naomba Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, asiwepo ambaye ataliona neno hili ni la mwanadamu. Kila mmoja aone kwamba hili neno ni lako Bwana. Na ninakuomba Yesu, kwa kadri ya kila mmoja alivyo na uhitaji, neno hili lifanyike msaada kwake. Bwana, mlinde, mponye kwenye shughuli zake, bariki hatua zake, kila mmoja kwa jinsi ya jukumu alilo nalo. Roho Mtakatifu, shughulika na hitaji la kila mmoja. Wewe ni Mungu, unatupenda, unawapenda watu wako, basi kakutane na haja za mioyo yao. Kutwa ya leo ikawe ni ya baraka kwao, na waendelee kukuona siku zote za maisha yao. Kwa jina lako Yesu Kristo, na waweka mikononi mwako. Amen.
Ni asubuhi niamkapo, ni asubuhi nishibishwe na sura yako, ni asubuhi nipe neema yako, lolote nifanyalo nikuone wewe.